Wakaturuhusu. Siku ya pili wakaturuhusu. Walipoturuhusu sasa mimi nilikuwa nampa huduma zote na dawa zake za pressure. Kwa hiyo nilikataa kumpelekea kila kitu kitandani. Amka, tembea, nenda, njoo chakula tayari.
ARV alianza kutumia lini?
Ya pili stroke.
Miaka kama 6 iliyopita.
Mimi nasema tarehe 3 au tarehe 2 Novemba.
ARV.
ARV.
Miaka kama 6 hivi au zaidi.
Miaka 6. Zaidi ya 6. Miaka zaidi ya 10 kama sikosei. Kwa sababu ile
10.
Stroke ameipata akiwa anakula ARV. ARV anatumia kutoka wapi?
hapa Tandale.
Tandale. Kabla hajapata stroke alikuwa anasumbuliwa na changamoto gani?
Kabla hajapata stroke. Kabla hajapata stroke kwamba alikuwa anasumbuliwa na changamoto gani?
Hamna.
Kulikuwa hakuna. Pale mwanzo tulivyokuja kugundua, sio kugundua, baada ya kulazimishwa kwenda kucheki. Ndio alikuwa anasumbuka homa, anasumbuka kuumwa umwa, ndio tukashauriwa twende tukacheki. Akaenda akacheki, akagundulika kwamba ana maambukizi, tukaanza dawa. Kaenda dawa za mwezi mmoja, za mwezi mmoja, zikaja za miezi 3, zikaja za miezi 6.
Viral load yake ilikuwa inapandaje?
Kwa mara ya mwisho ambayo ni mwezi wa 6 ilikuwa
Kipindi ambacho aligundulika na changamoto ya maradhi akaanza kuanzishiwa baada ya kugundulika yeye ni positive. Nani alikuwa naye karibu?
mimi
Wote.
Wote. Kwa miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja. Hebu nipe historia hapa. CD4 zake zilikuwa zinapandaje? Viral load yake ilikuwa inapandaje
Ilishuka.
zilikuwa zinashuka.
wakati anatumia ARV? Kwa nini zinashuka wakati anatumia ARV?
Viral ilikuwa inashuka.
Alikuwa anatumia hizo na mbadala ambao tunaambiwa anywe mchunga, anywe sijui magome ya mbuyu, akiambiwa mazizi haya anakunywa, mchaichai anakunywa, chakula mastafeli alikuwa anakula. Ila zilivyokuwa zinashuka na hiyo viral load sijui inapanda sijui inafanyaje, basi kawa kidogo kama anazembea. Lakini ile serious ilivyoanza siku ya kwanza kugundulika kwamba wewe una maambukizi haya, ilikuwa mafurushi ya mchaichai tena anatoka Tanga, mafurushi ya mchunga kutoka Tanga, tunachemsha tunatengeneza supu ile na velvet, anainywa. Magome ya mbuyu alikuwa anayanywa, unaambiwa roweka yale hayanywi. Tena kwa tunaenda kuchukua mbuyu ule pale St. Peters, unabomoa pale, unabomoa magome ya mbuyu yale, anaroweka anakunywa. Kwa hiyo kadri tunavyoenda hospitali maendeleo yalikuwa mazuri, maendeleo mazuri, maendeleo mazuri, mpaka akatamani kupata mtoto.
Maendeleo mazuri unamaanisha nini?
Yaani hivyo hiyo si viral load si nini hiyo, yani kinachoitwa hivyo vilikuwa vinashuka.
Sasa ongea nikuelewe, sio nini, nieleze nikufahamu. Leo umesema ndio ulikuwa unakaa na mgonjwa. Sasa usema nini nini nitaelewa nini?
Yaani maendeleo ya hivyo wingi wa virusi.
Alikuwa unataka uniambie CD4 zake zilikuwa hivi, virus wake ulikuwa kiwango hichi, unavyosema maendeleo mazuri walikuwa wanapanda hivi au wanashuka hivi, ili nikuelewe mtiririko ukoje.
Ngoja nimsaidie. CDC zake zilikuwa kati ya 600 hadi 700.
Kwa muda wa miezi mingapi, kwa kipindi gani?
Mfululizo zilikuwa mfululizo tu, zilikuwa zishuka
Mfululizo kwa maana ya miezi mingapi au mwaka mingapi?
karibu mwaka ilikuwa hivyo.
Kwa mwaka mmoja alipima mara ngapi?
Tulikuwa tunapima mara kama mara mbili.
Kila awamu ya kwanza ilikuwa inaongezeka ngapi na shuka ngapi?
Kwa huyu ilikuwa zishuki, zilikuwa zinapanda,
Ilikuwa zinaendelea kupanda. Zinapanda kiwango gani?
ilikuwa inapanda karibu 100.
Kwa muda wa miezi 6 mpaka miezi 6.
Zilikuwa zinapanda.
Kwa muda wa miaka 2 zilikuwa napanda 200, si ndio?
Zilikuwa zinapanda, zilikuwa hazishuki. Ila ile viral load yake tulivyopima mara ya mwisho ilikuwa haionekani, ilikuwa wanasema wadudu hawaonekani, ila tu baada ya kwenda kupima tena wakasema wako kama 50, kipimo cha mwisho
Mwaka gani huo ulikuwa unasema kwa 50?
mwaka huu, mwaka huu,
Mwaka jana. Mwaka huu mwezi wa 6. Mwaka huu mwezi wa 6.
ila kuanzia hapa hatujapima
Wamesema watapima tena mwezi wa 6.
Dawa alizokuwa nakula ARV alikuwa nakula kwa wakati.
ya kwa wakati, ingawa baada ya kuumwa ile stroke kidogo, ile changamoto ilikuwa inakuja, lakini alikuwa anakula.
Viral load umetoka wapi na dawa alikuwa nakula kwa wakati?
Hatujui sasa
Mlipokwenda hospitali mlikuwa mnauliza maswali ya afya yake au vipi?
Hospitali. Hospitali wao baada ya kuona majibu yale wakatuambia kwamba kwa uzembe mlikuwa mnafanya kwenye dawa. Kwa nini wanasema ukichelewa dakika?
Sasa uzembe ulikuwa unafanya wewe, alikuwa anafanya mmeo?
Wao walikuwa wanasema, lakini sisi tulikuwa tuna uhakika kwamba ni saa 4, ni saa 4 ndio anakunywa dawa.
Sasa nani mkweli?
Sijui. Sijui nani mkweli, kwa sababu sisi tunamwambia kwamba dawa tunakunywa. Na hata kama bwana akiwa safari, nampigia simu saa 4 hii kasoro dakika 10, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Saa 4 kasoro dakika 2, haya weka mdomoni. Meza. Na meza. Na si mgonjwa ambaye alikuwa hana fahamu, nyingine kama fahamu alikuwa nazo. Yenyewe alikuwa na stroke ya pili ndio kidogo ambayo kama inapoteza kumbukumbu. Lakini bado nakumbuka kwamba saa hizi dawa hujanipa dawa. Silali, hujanipa dawa, hujanipa dawa. Hata kama hiyo saa 4 umeshampa dawa.
Dawa ulizokuja kumchukulia au alizoanza kupewa hapa, alianza siku gani na alizitumiaje?
Hiyo ilikuwa kama tarehe 2-3 Novemba. Siku za kwanza alikuwa akinywa ile kama chai. Anakwambia chungu.
Nipe maelezo kwanza ya matumizi ya dawa. Anatumiaje dawa?
Dawa. Kulikuwa na ile ya chai ya saa 1, kulikuwa na uji wa saa 2, kulikuwa nyingine sio ya unachemsha kama chai saa 3, saa 9 na saa 3 usiku. Na uji saa 2.
Anakunywa kiwango gani?
Maelezo pale yalivyoandikwa kwamba tunachemsha.
Unavyompa wewe, alikuwa anampa nani jamani?
Ni mimi nilikuwa nachemsha, mimi nafanya mimi nilikuwa nampa.
Kwa kiwango gani?
Pale si nimeambiwa chemsha kikombe, vikombe viwili au vikombe vitatu, pima kijiko kikubwa au pima kijiko kidogo kwenye hiyo chai au kwenye uji, chemsha uji, chukua kijiko kikubwa au kifuniko kile cha uji, weka kwenye uji kiwani.
Anakunywa kiwango gani?
Kujua kwamba mililita ngapi amekunywa? Hiyo sikumaki.
Yani
ile ya saa ya mara tatu anatakiwa anywe kikombe kimoja na nusu.
okay.
Ile nyingine uji na ile ya chai anakunywa kikombe kimoja cha chai
Akinywa baridi, akinywa moto.
mara mbili.
Na uji huwezi kumpa moto, hiyo nyingine pia huwezi kumpa moto, unampa iliyokuwa
Anakunywa yenye moto. Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Si ukimpa ya baridi sana au ukimpa ya moto sana, mwenyewe anakuambia ni chungu sana. Na ukiacha ya baridi sana pia, kwa kweli hata mimi mwenyewe nimetest, ukinywa iliyokuwa sana inakuwa uchungu kama unasikia sana.
Kipi kilichokuwa tofauti katika safari yote ya matumizi ya dawa ya aliyotumia?
Katika safari yote ya dawa tuliotumia, hatuwezi kusema kwa macho kama kuna tofauti, Mpaka kipimo kwa macho hatuwezi kujua yuko vipi, kwa sababu sasa hivi tunachojua sisi ni hii stroke iliyokuwa alipata mwezi wa 8, ambayo bado tunaona ni anaendelea vizuri, ila tu ubongo wake bado ni mbishi, kwamba simama hataki, hajiamini, tembea hataki.
Of course kujua tofauti ni ngumu kwa sababu haumwi, hana homa, yaani hatoki majipu, afanyaje, hana upele. Kwa hiyo yaani unaona afya inaenda tu, kasoro tu huo ile weakness ya stroke.
Mimi ningeshauri kwa maendeleo ya kipimo bado 10% isome negative, lakini sikupata maelezo ya kutosha kutoka kwenu kwa mgonjwa. Sipati chochote kutoka kwenu kutokana na maelezo ninayosikia. Kwa hiyo na dawa ili aweze kupata majibu ya haraka tuweze kumaliza, lazima iwe ya moto. Ikiwa vuguvugu tutachelewa kupata majibu. Lakini pili, ningeshauri anayekana mgonjwa ajaribu kunukuu maendeleo yake, hata kama anavyosema ubongo wake bado mchanga au nini, lakini ukimtizama mgonjwa unajua kabisa maendeleo alivyoshinda na alivyo. Sasa inaonekana hata huko kwenye hizo ARV maelezo vile vile inawezekana kuna upungufu kule au kuna upungufu kwenu, lakini hakuna historia nzuri ya mgonjwa wa maendeleo yake jinsi yalivyo kwa maelezo mlioniambia. Kwa sina nilichokipata kwa kipimo. Kwa mtazamo wangu kinaonyesha iko wiki nasari, ni kama vile mtu ameanza kupata maambukizi. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu nimemaliza 90%, bado 10%. Kwa hiyo ningeomba atumie dawa vizuri ndani ya wiki moja au mbili ili tuweze kutoka hapa kwenye neno positive. Lakini dawa iwe ya moto, isiwe ya baridi au ya vuguvugu. Nitajaribu kuuliza ndani ya wiki moja tena kuhusu maendeleo ya mgonjwa. Nimemuona leo.